Hello guys, welcome to my YouTube channel. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kutune in YouTube channel hii, please usisahau kusubscribe hapo, kulike, kushare na kucomment. Thank you so much kwa wale wote ambao mmekuwa nami tangu siku ya mwanzo mpaka leo, na tumezidi kujifunza vitu mbalimbali, tunapeana taarifa mbalimbali. Nadhani hapa mnajifunza vitu vingi ambavyo vya kukutia moyo. Sikuwahi kumkatisha tamaa mtu, napenda kumtia mtu moyo na kumpa ule ukweli wa uhalisia ya maisha yanaenda vipi, yani uhalisia wa maisha, sorry, uhalisia wa maisha unaenda vipi, ili popote ambapo unakwenda ujifunze maisha yanakwenda vipi. Leo nataka tujifunze faida ya kusafiri na faida ya kubaki kwenye nchi yako. Je, ukisafiri faida unayoipata ni ile ya pesa tu au unapata tu faida ile ya yani kusoma vitu mbalimbali? Nadhani wengi wetu wakati tunapata fursa ya kusafiri, wengi wetu tunaangalia sana hela. Shilingi ngapi huko ninakokwenda nitalipwa, iko vipi mazingira yake, iko vipi, vitu vingi sana ambavyo vinahusu pesa. Tunaangalia sana pesa kwa nataka kusafiri, je, hapa nafanya kazi gani na nalipwa shilingi ngapi? Lakini naomba nikwambie rafiki yangu, unaposafiri usiangalie kitu kimoja tu. Angalia unaposafiri utajifunza culture za watu na utajifunza mazingira ya watu wanaishi vipi. Yaani utajifunza vitu vingi, umeki vipi pesa zako, uishi vipi na watu, yani utajifunza vitu vingi zaidi. Kwa hiyo ile ya kusema pesa yako pengine itakuwa ndio jibu la mwisho kabisa, lakini kuna mengine ya mwanzo ambayo unajifunza zaidi ya ile pesa. Na wajali sana, nawapenda na wathamini. Fuatana na mimi kwenye hii video mpaka mwisho ili ujifunze unaposafiri ubebe lipi. Je, ushikilie tu kuhusu mshahara ambao unaenda kupata au ujue kuwa kuna vitu vingi unaenda kujifunza kule. Yes, kama nilivyosema kuwa tuendelee tujifunze hii mada ambayo inahusu je, ni faida zipi unazipata mtu ukisafiri? Ni faida ile ya pesa tu au ni faida vitu mbalimbali? Mimi nataka nikwambie unajifunza vitu vingi sana sana sana. Usiangalie tu pesa, angalia vitu vingi utajifunza. Let's say labda kwenye nchi yako umezoea kuto kumeki pesa, yani wewe ukipata shilingi 5,000 unaitumia yote, na ukipata shilingi 2,000 unaitumia yote. Lakini ukienda ugenini, unajua ugenini ni ugenini. Unajua mimi hapa niko ugenini, sina mtu yoyote anaweza kanisaidia kunipa chochote kile, either nikiumwa nikifanya nini, na niko mbali, nikiumwa familia yangu kunisafirisha kutoka hapa kurudi nyumbani itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo hapo lazima utakuwa serious, yani kutunza pesa yako. Ukipata 5,000 utaiweka 5,000, ukipata 2,000 utaiweka 2,000, yani utakula padogo sana alafu utatunza. Na ndio maana imekuwa watu wengi anakuambia, unajua mtu fulani ametengeneza maisha ni kwa sababu alisafiri, alienda nje akarudi. Ni kwa sababu alimake pesa. Alimake pesa. Rafiki zangu, ndugu zangu wote ambao mko hapa, msifikirie kwamba mtu akisafiri pengine labda anakuaga akifika huko kazini anaanza na mshahara labda milioni 3, milioni 4, milioni 5. Ndio maana unamuona mtu kaja Tanzania kafungua duka, kafungua sijui hoteli, sijui kafungua duka la vyakula au kajenga au kafanya. Hapana. Alimake ile pesa yake. Aliitunza ile pesa yake. Ndio maana imeweza kufanya kitu fulani. Ukiwa ugenini unajifunza kumeki pesa, unajifunza kuishi na watu, unasoma tabia za watu, na wewe mwenyewe unajisoma tabia yako kuwa nikiwa nyumbani huwa nakuwa mtu wa aina gani na niko huku ni sasa hivi ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo unaposafiri usiangalie sana ukaweka mbele sana kuhusu pesa. Hapana, weka mbele kwenda kujifunza vitu vingi zaidi. Na ndio maana watu wengi tunafeli. Unapata nafasi ya kusafiri, unauliza mshahara ni shilingi ngapi? Anakuambia milioni 1. Milioni 1 au wapi? Mimi siendi kwa milioni 1, bora nibaki. Rafiki yangu, usikatae. Utaenda kujifunza vitu vingi zaidi ya hiyo milioni 1. Ukirudi kwenye nchi yako utakuwa mchungu sana wa ile pesa, utakuwa mchumi. Fuatilia watu wengi ambao ni matajiri kwenye nchi yetu. Wengi wao wanakwambia huyu alikuwa nje, sijui alienda kufanya kazi vipi, sijui alienda kufanya nini. Alienda kujifunza vitu vingi zaidi na kumeki pesa pia. Alivyorudi akawa mchumi wa ile pesa, anajua kuitunza. Thank you so much kwa wale wote ambao unakuwa na mimi. Mnajifunza vitu mbalimbali sana.
Usisahau kusubscribe hapo ili uendelee kuwa na mimi ujifunze vitu vingi. Usisahau kucomment hapo, uliza swali lolote kabisa, kuwa free kuongea na mimi, kuwa free kusema chochote unachojisikia, unachotaka kujifunza, swali lolote unataka kujua. Na washauri wale wote ambao mmesafiri, ambao mpo makazini, shikilia kazi yako. Siku kazi hiyo ukiikosa ndio utajua umuhimu wa hiyo kazi. Wengi wetu tumekuwa wa kudharau kitu. Unadharau ile pesa ambayo unapata, unasema ni ndogo. Yaani wewe unaangalia zaidi, umesafiri unaangalia na kusema oh, mshahara naopata huu ni mdogo, maana yake ninavyoona hivi sijui nini, pesa hii ninayopata. Ukiwa kwenye nchi yako ukapata pesa hiyo unayoipata ambayo unasema ni ndogo, inaweza isikujengee chochote wala isikufanyie chochote. Lakini uko ugenini, kwa huo huo mshahara wako mdogo, nadhani unakuonesha mambo mengi unafanya. Ulipokuwa kwenye nchi yako ulikuwa mtafutaji, unafanyaje kila sehemu, hukuwahi kununua kiwanja. Lakini umesafiri, umefika kazini, umejua hata kumeki kuweza kununua kiwanja. Kwa hiyo usidharau kazi unaofanya, usidharau mshahara unaopata, usidharau safari yoyote ya kwenda nje.